Ushahidi kwamba Ramadhani kuwa kama daraja ya kiucha Mungu unapatikana kwenye Qur'an sura ya pili aya 183, Sura Al-Baqara, baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhishwa funga juu yenu kama vile ilivyofaradhishwa walikuwa kabla yenu. Lengo kubwa mumche Mwenyezi Mungu. Wataalamu wa mabadiliko ya tabia za mwanadamu wameweka bayana kwamba mwezi mmoja, ima siku 29 au 30, unatosha kumbadilisha mwanadamu tabia yoyote. Mwezi mmoja, wanasema wataalamu wa tabia, mwezi mmoja unatosha kumbadilisha mwanadamu tabia yote ile, iwe tabia mbaya au tabia nzuri, na kuwa yuko tayari kubadilika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surah Ra'd aya 11 anasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu habadilishi yale walionayo watu, yale mazuri au mabaya, habadilishi mpaka watu wenyewe kwanza, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe yale walionayo. Kwa hivyo kipindi cha mwezi mmoja upo uwezekano watu kubadilika kutoka tabia fulani kuja katika tabia nyingine. Na kutokana na uthibitisho huo, tunaona wazi hikma ya Allah kutenga mwezi mmoja kila mwaka kwa Waislamu ili wapate wasaa mzuri wa kujisahihisha. Kila mwaka Allah ametenga miezi 12, mwezi mmoja nafasi kwa Waislamu kujisahihisha tabia zinazowakera na kuadhuru wenyewe au jamii kwa jumla, kama vile ulevi, uzinifu, ushirikina, kuiba, dhulma na kadhalika. Ukiangalia kwa undani utaona jinsi gani Allah Subhanahu aliwapendelea wanadamu, aliwapendelea Waislamu kwa ujumla kupitia Ramadhani kama chuo cha mafunzo, ili warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo wanayafanya, ili waepukane na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tumejifunza watukufu Waislamu, watukufu maimamu, tumejifunza kupitia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi gani kuchunga mipaka ya sheria kunavyoifanya funga kukubaliwa na kufikia lengo lilokusudiwa. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi. Mada yetu ni Ramadhani nje ya Ramadhani. Tunapaswa kuishi maisha ya Ramadhani nje ya Ramadhani. Nukta muhimu, maimamu aliyekula hasara ni yule atakayeharibu mafanikio mwezi mzima kwa kufanya matendo mabaya siku moja tu hii ya leo ya Idi. Yapo maneno mazuri mazito, lakini yanayosema kwamba atakayemwasi Allah siku ya Idi ni kama alimwasi Allah siku ya hesabu au siku ya Kiyama. Watukufu, haki yetu kusherehekea Idi, lakini si kudhulumu na kuharibu funga zetu kwa kufanya mambo machafu na ufuska. Kumaliza kwa safari ya mwezi mmoja wa Ramadhani kunamaanisha tubebe yote yale mema ya Ramadhani kuishi nayo katika miezi mingine 11 iliyobakia. Kwa maana nyingine, kumaliza kwa Ramadhani ni sawa na kusema mwada Ramadhan marhaban bitaqwa, kwa heri Ramadhani, lakini karibu ucha Mungu.
Na yapo mengi muhimu tuliosisitizwa kuyachunga katika mwezi wa Ramadhani, lakini mimi na nyinyi naomba tukamate kama nukta 4 au 5 kama muda utaruhusu. Nukta kubwa ya kwanza ambayo naanzia, ambayo tumejifunza katika chuo kikuu cha Ramadhani, ni kuuchunga ulimi. Watukufu, ulimi ni kiungo kidogo katika viungo alivyonavyo mwanadamu kulinganisha na viungo vingine. Ulimi ni nyama laini kabisa. Imamu Ghazali anasema rahimahullah katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, anasema ulimi ni kiungo kidogo na chepesi sana kwa uzito, lakini utii na uasi wake ni mkubwa sana. Kupitia uzito wa ulimi na umuhimu wake na unyeti wake, ulimi umewekewa ulinzi mkubwa, umewekewa geti mbili, umewekewa mageti mawili. Ili ufikie ulimi una geti ngapi? Mbili. Leo ukitaka sikio ili hapa, ukitaka pua iko hapa, ukitaka mdomo, chochote. Lakini ulimi umewekewa mageti mawili kwa umuhimu na unyeti wake. Na nao mdomo geti la kwanza na geti la pili ni meno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an Sura Qaf aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Hatamki mwanadamu kauli yoyote. Kauli inatoka kwenye ulimi. Mungu anasema illa ladayhi raqibun atid, kuna malaika ambao wanarekodi kauli ambayo inatamkwa na ulimi. Mbali kwamba kuna mageti mawili, Mungu pia ameweka utaratibu wa kuupatia ulimi kitu gani kitatamka kwa kila siku. Watukufu, tukiwa ndani ya Ramadhani sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ametuelekeza jinsi ya kuchunga ulimi, ametuelekeza namna gani ya kuchunga ulimi. Kuna hadithi mbalimbali, faisabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Sema sallallahu alaihi wasallam, atakapotokea yote akamtukana au kumpiga, wewe mwenye ulimi wako wewe unajua sana kuongea, unajua sana kujibu, falyaqul inni saim, umjibu huyo aliyekutukana, umjibu huyo aliyekupiga, inni saim. Iko hadithi hii na hadithi kibao, man lam yada qawla zur, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote asiyetaka kuacha uongo, ulimi na matendo ya upuuzi, hana haja mtu huyu wa kuacha chakula chake. Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, funga yake ni batil. Hivyo basi maisha yetu baada ya Ramadhani Waislamu, maisha yetu baada ya Ramadhani maimamu, tuendelee tabia hizi za Ramadhani. Tuliweza kudhibiti ulimi kwa kutoropokwa, kwa kutosema uongo. Mtu amechukua digrii ya kwanza ya pili, amechukua digrii ya udaktari, ametumikiwa shahada ya udaktari, akitoka chuo aingie mitaani kwake awe ni mpiga debe wa daladala. Digrii ya uchamungu, ukweli tuliopata wakati tunasoma kozi ya uchamungu, tudumu nao katika miezi 11. Pia kusoma sana Qur'an, kusoma sana Qur'an, kujifunza sana dini ni nukta muhimu ambayo tulipata katika chuo cha mafunzo, chuo cha Ramadhani. Kulikuwa na grupu moja Hapa Kinondoni au hapa Mtambani na watu wako nje ya Tanzania walikuwa wanahamasishana kusoma Qur'an kwa siku. Kwenda sisi maimamu tumejitahidi, tumesoma msahafu mmoja, wako walisoma misahafu miwili. Imam Shafi kwa siku alikuwa akisoma misahafu mingapi? Mara mbili, si ndio? Sasa wako ambao walikuwa wakisoma hata mara tatu kwa siku. Kwa muda mwingi tulikuwa tunajishughulisha kusoma maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunajifunza dini muda wote maimamu, ima tunajifunza au muda mwingi tunajishughulisha kusoma ili msikitini tunaenda kufundisha dini, au sehemu fulani unaenda kufundisha dini. Muda mwingi kwa tunapitisha katika kujifunza dini au kusoma Qur'an. Hivyo niseme kwamba ukitaka uwe mwanadamu kamili, maimamu, ukitaka uwe mwanadamu kamili, lazima ule vyakula vinavyotoka sehemu mbili tu. Ukila chakula kinachotokana sehemu moja moja tu bila sehemu mbili, ustaarabu, ubinadamu na utu wako utakuwa na mapungufu makubwa. Hebu tukumbuke kuwa mwanadamu ni matokeo ya vitu viwili ambavyo kila kimoja kinahitaji chakula kinachotoka sehemu inayohusika tu, na kinyume chake mwanadamu huyu atadhoofika na kupoteza ushaksia wake, utu wake. Mwanadamu ameundwa na mwili. Mwanadamu, ili mtu aitwe mwanadamu, ameundwa na mwili ambapo chakula chake kikubwa kinatoka ardhini. Pia ameumbwa na roho, chakula chake kinatoka wapi? Kinatoka mbinguni, ambapo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakapotokea sasa akatokea mwanadamu akategemea kuchukua chakula cha ardhini, akala vyakula vizuri vyenye afya, akapata nguvu, mtu huyu ataimarika kimwili, na baada ya kupata nguvu atatumia nguvu zake kudhulumu wengine na hata kufanya matendo ya ajabu, kwa sababu amekosa chakula cha nini? Cha mbinguni, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake sasa, akitokea mtu mwingine ikawa yeye anategemea tu maneno kutoka mbinguni, hapati maneno chakula cha ardhini, huyu pia atashindwa kufanya ibada. Hivyo basi, kwa vile watu wengi ndani ya Ramadhani walipata muda mwafaka wa kusoma sana Qur'an, kuangalia TV zenye mawaidha, mashehe mbalimbali, miongoni mwao ni nyinyi maimamu na kadhalika. Basi tutumie fursa hiyo ya kuzama katika kusoma Qur'ani na kujifunza elimu ya ziada kama vile tulivyokuwa tunatumia katika mwezi wa Ramadhani. Isifikie kwamba sisi tuko busy Ramadhani tu kwa kusoma Qur'ani na kupitia maneno mengine ya Mungu kwenye vitabu mbalimbali. Ramadhani imemalizika, sasa ubizi ule ukaondoka. Nukta ya tatu ya Islamu ni kutumia muda vizuri. Kutumia muda vizuri. Hii tumeshuhudia watu wengi wakiwa na ratiba za kila siku za kusoma Qur'ani. Yaani tunajipangia kila swala nitasoma kurasa mbili, au kila swala nitasoma juzuu moja, au kila sala subhi na kila baada ya sala isha sitoenda kulala au sitoenda kazini bila kusoma juzuu. Watu walikuwa walipangia ratiba nzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa basi, na ukijipangia ratiba kama mtu mfano mdogo, wanafunzi wa kidato cha sita walikuwa wamefungiwa shule, wamepata likizo. Sasa leo tu imetolewa likizo, wameambiwa warudi shule tarehe mosi. Wakati huo ratiba imetolewa wazi kwa tarehe 20 na ngapi, sijui mtihani na Anza hivi, tarajia wale wanafunzi wakifika shuleni kwao watafanya nini? Watajipangia ratiba, hatofanya mambo ya kipuuzi, hatopoteza muda, hatofanya si wacheze mpira. Ndio hivi. Sasa sisi pia Waislamu, maimamu, Ramadhani kujipangia ratiba vizuri mwezi wa Ramadhani. Hakuna imamu ambayo tulitarajia kwamba ataenda kukaa kwenye kibao, kwenye kijiwe anacheza kera au tu anazungumza mambo ambayo yasiyokuwa na manufaa ndani yake. Imamu muda wote yuko msikitini au nyumbani anapitia. Sijui kama mwezi 11 tutakutia imamu kwenye kijiwe au katika sehemu ambazo hazistahiki kwa imamu awepo. Maimamu wote watakiwa ni watu wenye murwa, maimamu watakiwa ni watu wenye busara, maimamu watakiwa ni watu wenye heshima. Hivyo alimamu alipata mwezi wa Ramadhani miezi 11. Pia yako mengi maimamu, visimamo vya usiku. Usiku ndio wakati mzuri, ibada inatulizana, mioyo inatulizana. Sio hivyo tu, kunuti laili, kila usiku inapoingia kunuti laili ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala huteremka katika wingu wa dunia na kuuliza maswala mengi, na anayetaka kuomba nipe, na anaomba msamaha nimsamehe, na kadhalika. Hii Ramadhani wengi tulikuwa tunadumu pale tunapoamka, pale tulikuwa tunaamka kwa kula daku, mwisho wake tena basi japo raka tatu tunamalizia. Sasa ada hii maimamu, ada hii tudumu nayo. Niwape siri moja maimamu, aya za mwanzo kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sura za mwanzo kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura tatu, ni suratul Alaq, Iqra, suratul Muzammil na suratul Mudaththir. Hizi ndio sura za mwanzo. Kwa hivyo Mtume mwanzo alikuwa soma, lakini baada ya kusoma aya ya pili ya sura ya pili anakuwa ya Muzammil, qumil laila illa qalila. Aya sura tatu, ya ayyuhal mudaththir kum wa rabbaka. Kwa hivyo sura ya pili anaambiwa simama usiku. Mtu yeyote asiyesimama usiku hawezi kutekeleza majukumu yote ya Mwenyezi Mungu, majukumu mazito. Tusidanganyane. Tena aliambiwa Mtume simama usiku wote ila kalila, lakini mwisho ndo ikaja aya ya kufuta kwamba faqra'u ma tayassara minhu. Kwa hivyo min babi tadhkir, min babi fadhakir, mlango wa kukumbushana. Sote tunajua ile qiyamul layl wa maimamu tuliokuwa tumedumu nayo katika siku 29, katika siku 30 tuendelee nazo katika miezi 11 iliyobakia pale tunapopewa majukumu.